Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Eh bana, mambo vipi? Nipo na bondia wa mwaka wa mbele, mkali wenu. Unakuaje kaka?
Kama kawa.
Shwari.
Bondia Buguluni sana.
Bondia wa kuvundika. Wakati una shift kutoka kwenye boxing, kutoka kwenye unakuja kwenye boxing, watu waliwaza mshikaji kawezaje? Alafu muona kama watu wanakaa sana. Lakini kuna mshikaji juzi nikaona amecomment kwa sababu Tanzania tuna muda mrefu hatujapata Grammy. Kuna mshikaji akacomment pale, mbona mkali wenu kama anaweza akaileta hii.
Grammy ya ngumi?
Na muziki.
Na kitu ambacho hujui. Mimi kwenye ngumi kwanza, naanza kwenye ngumi kabla Grammy. Maana mimi bado umri unaruhusu. Nilikuwa na miaka 23. Nikifika 23 mpaka nifikisha 30 ngumi na staff naingia kwenye muziki. Umeona? Kwa hiyo hivyo kwenye ngumi kwanza mimi naenda kuchukua mikanda kubwa duniani ambayo je kuleta huko. Hiyo nakuthibitishia mdogo wangu, nakushika hadi mkono. Kwenye Grammy pia tunaenda kuchukua. Sio Harmonize, sio Diamond, sio Alikiba, sio yote atachukua nyimbo ya Grammy. Mimi hapa mkali wenu. Wakiniruhusu, wasiponiloga wasanii wa muziki. Nikiswitch kidogo tu kuja katika muziki. Grammy yetu. Wanipe tu ushirikiano. Unajua? Wanipe collab Diamond anipe collab kwa Roho, Marioo, Alikiba, Harmonize inatosha. Grammy mimi naileta. Mimi ndo nitakuwa Mtanzania wa kwanza msanii kutoka Bongo Tanzania kuleta Grammy Tanzania. Mimi hapa mkali wenu Jackson Superkiller.
Kwa mfano mkali wenu. Wakati sasa hivi una magari mengi sana, naona makeks ile pale, kuna bima nyumbani ipo imekaa. Sasa sijui ni wese na maana jana, lakini anyway Bob Junior alisema kwamba kipindi cha nyuma kuna intervention kusema kwamba ana bilioni kadhaa ndani.
Wese baba.
Yeye ndio msanii wa pili mwenye pesa Tanzania.
5. Nakumbuka interview bilioni 5 na kadhaa na ushare kasema.
Mkali wenu, ili sisi wewe ukipata shida tukuchangie. Tuanze sasa hivi hapa kakaangu. Tuna shilingi ngapi kwenye account?
Wa Tanzania. Mimi sina bilioni 5.
Tuache dola. Dola tuachane nazo.
Kaka.
Sisi tudili na hizi shilingi.
Mimi hela ambayo ninao sasa hivi benki yangu kama nyingi sana labda 30,000 benki hiyo. Kwa mitandao ya simu kaka, kama nina nyingi sana sasa sina hela. Na mimi ikitokea Watanzania ikitokea naumwa, Watanzania sita kunichangia kwa sababu mwisho wa siku mimi sijafanikiwa kakaangu. Lakini pia sio tu mimi, hata wasanii, hata kama Babu Junior wakasema sisi wasanii hakuna msanii mwenye bilioni 5 Tanzania. Ndani mwa bilioni 5 hakuna msanii wa hivyo kakaangu.
Diamond ana
Sina uhakika. Sasa nikasema yeye Diamond anayo leo, kesho naye akaanza kuomba msaada kwa changamoto. Lakini bilioni 5 is a lot of money brother. Bilioni 5 jamani, bilioni 5 brother.
sawa.
Milioni 100, milioni 200, milioni 300, milioni 900, bilioni ya kwanza. Wewe nikupata kiasi kwa nitumia laki mbili, laki mbili tu. Bilioni 500 umalizi.
Siwezi kaka.
Afu kesho na kesho kutwa unasema mimi na bilioni 5 baada ya Diamond mimi kesho kesho ndio kuomba msaada, hiyo changamoto. Hiyo changamoto. Kwa pale Babu Junior kafeli pale. Yaani pale Babu Junior kafeli. Lakini siwezi kusema kafeli sana kwa sababu kwa tu msanii au mtoto ana rangi nyeupe, lazima vitu hivyo vitokee. Rangi nyeupe, wewe shukuru Mungu mbwa mweusi. Watu weusi tuna akili sana kuliko watu weupe brother. Ni mimi.
Wewe ni Mmakonde. Unataka kuleta Grammy Tanzania, si ndio? Maana yake muziki unaosikiliza sana kwa sasa hivi. Sawa. Mdogo wako Ibraah anaonekana ana hasira sana.
Sana.
Juzi kuna interview alifanya pale Wasafi The Switch, kuna namna kama alimuua sana kaka yetu. Unahisi Ibraah yupo sawa kweli kwa namna ambavyo anamkandamiza?
Ila Ibraah kweli mwanangu. Ibraah kwa hekima, kwa nini inaitwa hekima? Hekima Ibraah kakosa hekima kidogo, lakini pia Ibraah anaongozwa kwa hisia sana kuliko akili. Ukiongozwa sana na hisia kuliko akili kwenye kufanya maamuzi, kwenye kuzungumza, kwa namna utaferi. Hata mahusiano ukiendekeza sana hisia za mapenzi tu, kujua umwage kipengele. Ukiendekeza na akili utapata mwanamke mwenye akili, mtasonga. Kwa sababu hisia zinaenda tu muda mrefu zinaisha. So Ibraah hisia, mihemko, kwa sababu labda anahisi Harmonize alivyotokaga kipindi kile Wasafi, na kwa siku alikaga sende airport akaongea sana kuhusu Diamond, kama unakumbuka. Uone naye akaona anapita njia zile zile, kitu ambacho sahihi. Kwa sababu mwisho wa siku tusingemfahamu Ibraah bila Harmonize. Huo ndio ukweli usiopingika. Kwa hiyo Ibraah bado mdogo by the way, bado mtoto. Washauri wake ambao wanazunguka nao kama utaiona interview, wakae na Ibraah wamuelekeze. Watanzania sisi tunapenda wasanii wenye busara, wenye hekima. Sio ongeaji sana. Wana Alikiba leo ni miongoni mwa wasanii wa legend, lakini anadumu, anashindana na kina Marioo kawaida na anaenda na watu wanampokea. Kwa sababu Alikiba ana hekima, ana busara, sio mlopokaji, lakini Ibraah analopoka hivi, hata ongeaji wake unaona kama yuko sawa. Ibraah anatakiwa mheshimu sana Harmonize. Kwa sababu Harmonize Alimsupport Ibraah sio tu kwamba Ibraah ana kipaji pekee yake kuliko wasanii wengine. Kwa sababu kwanza alikuwa na upendo naye, alikuwa anampenda, pia alikuwa anamchukulia kama mdogo wake, alijitoa. Kujitoa sio tu kwamba hela peke yake, lakini pia muda wake kuwekeza, alikuwa anamboost kwenye akaunti zake, akatuaminisha watu kwamba Ibraah is pure talented, tukaamini. Changamoto zilizotokea mbili tatu za kugombana sio sababu za Ibraah kila interview alivyoenda mpondee au mzungumzie negative vibaya Harmonize. Sio hekima brother.
Lakini inavyoonekana ni kwamba kwanza Ibraah hakutegemea kama atalipishwa bilioni 1, hasira yake ndio ilipoanzia hapo. Wewe sasa mkali wenu kwa upande wako ndio ungekuwa unalipishwa 1 billion kama hela ya kutoka nje ya lebo. Hii ilikaa sawa.
Ilikaa sawa kwa sababu music is all about business brother. Lakini mwisho kamsamehe, kumbuka. Kumbuka kamsamehe. Alisema bilioni 1 akamsamehe, kwa hiyo akamalizana. Sasa sijui walipanga walimalizana. Lakini kingine pia brother, bilioni 1 unamlipisha mtu kama Harmonize akakaa aliona huyu dogo anaweza kupata bilioni 1 hata ndani ya mwaka kama alikuwa yuko sawa, kwa sababu muziki ni business brother. Kama watu wanakaa wanasema bwana mimi na bilioni 5, kama Babu Junior akasema na bilioni 5. Inawezekana Ibraah angeweza kupata angempa. Atuangalie bilioni 5, atuangalie bilioni 10. Tunaangalia una hekima ya mazungumzo, una hekima ya uongeaji. Hekima ndio kitu cha msingi sana. Kama wewe comedy, ongea kwa hekima, ongeza comedy wako ndani ya hekima. Kama mwimbaji, tumia sana hekima kwenye kuzungumza, tofauti na kuropoka tu inakatisha tamaa, kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa kuliko Ibraah. Harmonize ana watu wengi wakubwa ambao anawafahamu, wanaweza kumsupport Ibraah, anaweza kusema yani msimsupport dogo anazingua. Inawezekana.
Tumalize na hili. Wakati unatafuta nyumba ya kuishi sawa, kuna wale madalali wale ambao wanakuaga wanachukua chukua zile hela za miezi ya kwanza ile.
Za kwanza. Hela udalali zile.
Juzi Gigi alipost akasema yeye bwana hajaolewa na dalali. Kwani madalali hawana hela kaka?
Madalali wana hela brother. Madalali kuna kazi ambazo unaweza kazi dharau, afu ndio watu wanapiga hela vibaya. Dalali anaweza kaenda sehemu mwanangu hivi nyumba bilioni labda bilioni 5 mfano. Yeye akasema nyumba hiyo nataka kuuza bilioni 1. Yeye akachekesha bwana bilioni 1.5. Mtu akaingia kingi, bilioni 1 bilioni 5 anachukua. Kwa madalali wana hela, ila tu jina ameweka kama kilokoloko madalali. Lakini watu wana hela, watu madalali wanauza viwanja, madalali wanauza nyumba. Kuna mwanamke mmoja anaitwa dalali mwanamke ana hela kuliko anaonga kweli mwanangu. Namshuhudia jamaa. Kwa hiyo ana hela. Mimi nikikuwa na brother dalali mwanamke siku anaitwa Skoba. Nafanyaje? Anachezesha. Milioni 2 hiyo. Kwa hiyo madalali wana hela, watu wasidharau madalali. Mimi sio naenda kwa dalali. Mkali wenu dalali wa magari.
Sasa mkali, sawa wewe bondia wewe, comedian wewe kakaangu. Wataka kuingia kwenye muziki sana, tutafanya lipi tuache lipi?
Tuanze na udalali sababu ukiwa dalali unaweza kumpata, unaweza ukawa na nguvu ya kumiliki demu kama Push Queen. Unapiga jamaa bila kwa dalali kule Push Queen unamuonaje?
Rudi kwenye I mean career yako mpya boxing. Napenda sana the way ambavyo unaweza kuitumia ring. Much respect sana mkali. Bondia ambaye unamtamani sana ambaye yupo hapo top. Kuna kina Ibrahim Class, kuna kina Mwakinyo, kuna kina Dullah Mbabe, Mandonga himself. Bondia gani ambaye wewe sasa hivi unatamani sana yani watu watangaze tu bwana Chinkazai hapa mkali wenu ingia kwenye link.
Mimi kwa uwezo nilikuwa nao mimi ni uwezo wake tofauti sana. Natamani itokee tena nyinyi PMTV naona mna support sana ngumi, natamani itokee. Mimi niwe peke yangu ulingoni. Alafu Ibrahim Classic, Twaha Kiduku, Mwakinyo, Mfaume Mfaume, Abibu Pengo au watano wanichangie.
Mkali wenu umenishtua kishenzi yani.
Eh?
Sikiliza, rudia kwanza hiyo list ambayo umehitaji.
Kwa uwezo wangu nilikuwa nao mimi.
Ndio.
Uwezo nikifanya yani naweza kuona hata kama nini.
Andikeni ya maneno jamani.
Niingie ulingoni nivae glove.
Ndio.
Refa awe mmoja. Afu ma opponents wangu wawe mabondia hao, awe Mwakinyo, awe Mfaume Mfaume, awe Twaha Kiduku, Ibrahim Classic, Nasibu Ramadhani, awe na Bibu Pengo sita.
Pili, eh?
Mimi nakaa kati huku watatu huku watatu wananizunguka. Raundi tatu tu. Na isiwe dakika 3, nitawachosha, iwe dakika 2.
Kila round. Yaani wewe utatumia mfumo gani kuwapiga?
442. 442 unajua.
Mkali, unajua nimeanza interview na vibe kishenzi, ila ulipotaja hii list, yaani nimeishiwa nguvu kama mimi yani ndo
Power power. Unaishi hapa. Niamini.
mabondia sita 40 top mkali unakalisha.
Kaka mimi napiga mimi. Sasa hivi kaka mimi sipigi. Mimi nabonda brother yangu. Oa mkali mimi nabonda brother. Mimi nabonda. Mimi nabonda kaka yangu. Nabonda niamini.
Kuna mshikaji mmoja naona kwa sasa hivi Ana run, kuna account ana run ambayo pia ina jina lako, lakini kila kitu ambacho anakipost kwenye ile account ni masuala ya siasa. And of course nafikiri unaona kila kitu kinachoendelea sasa hivi kuhusu masuala ya kampeni na vitu vingi vingi vinavyoendelea. Huyu mshikaji kwanza
Line yangu, umeona ganzo, muonyeshe cameraman, muonyeshe bosi wangu ile pale, muonyeshe bwana, unaona bosi wangu. Line yangu ile.
Okay. Sawa, tumalize. Nafikiri huyo mshikaji kwanza umekutana naye.
Huyo jamaa huyo naona account yake inaitwa Official Mkali Wenu, naona of course anavyoposti sipendezi navyo. Chingine sio mimi. Alafu watu wengine wanajua kama ni account yangu, sio account. Mimi natumia Mkali Wenu original, Mkali Wenu original, that is my account. YouTube, Instagram, TikTok. Jamaa anaitwa Official Mkali Wenu. Huyo ananitesa kweli jamaa, post zake anazopost mimi ananitisha, mimi mwenyewe muoga naogopa. Anapost post yani sijui nikwambiaje.
Umewahi kukutana naye kabla?
Sijawahi kukutana naye.
Umjui kabisa?
Hata kumjua sijui, Instagram tu kwa shabiki yangu support, lakini baadaye sijui kapatwa na nini mwanangu. Jamaa, oya, Official Mkali Wenu acha ibadilishe hata jina. Aendelee kupost mambo yake, abadilishe tu jina. Siwezi kumpangia cha kupost, abadilishe tu jina.
Ukiachana na kumshauri abadilishe jina, umewahi kufikiri ni kitu gani labda unaweza ukafanya maybe account yake ikafungwa na vitu kama hivyo?
Tumripoti. Ngoja maokoto, ngoja.
Aina.